Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Siku maalum kwa ajili ya Pacome Zouzoua Day. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo mkubwa sana ambao tunategemea kupata pointi tatu muhimu ambayo inaweza ikatupa wafadhali au nafuu, ili tunakuja kukutana na Real, tunakuwa tunajua kabisa hapa tukitoa sare au tukishinda tunaenda moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali, kwenye robo. Yanga performance inayoiona kwa upande wa Yanga, ukimwangalia kama winga wetu wa kula maji, ukiangalia kama Aziz Ki japokuwa wametoka kwenye mechi za kimataifa, najua watakuwa kwenye performance nzuri sana ambayo ya kuweza kutupa matokeo. Kila mchezaji ukiangalia Pacome Zouzoua ambayo siku yake leo ambayo tunaenda kuisherehekea, na hii kitu ambayo imetushawishi, tumetumia sana gharama, kichwa kimoja tumepaka shilingi 20,000. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba yule yule Pacome Zouzoua mwenye siku yake ambao ataweza kutuwakilisha na kutufanyia mambo makubwa sana, tunamwamini mwezi kote. Yani kiuhalisia au kivyovyote, endapo ukiwa unafanya chochote kitu ukiwa unajiamini huwezi ukapoteza. Naamini ya kwamba tutaenda kushinda, tutapata pointi tatu muhimu. Kawaida kwamba endapo mechi ingia kwenye mfumo inakula tata, na haijalishi kwamba ipo kwenye mazingira gani, hata hii inaweza ikala. Hatuangalii timu, atakayepita mbele yetu akisimama vibaya anakula 5G kama kawaida. Kawaida kama unavyoona ndugu jamaa na marafiki, Pacome hapa tunamuona na wengineo, kwa tunategemea kwenda kupata pointi tatu. Tunatoka Morogoro tunaenda kupata pointi tatu Dar es Salaam na kurejea na ushindi. Naamini ya kwamba tutapata matokeo bila shaka yoyote.
Kuelekea katika mchezo wa leo tuna matumaini makubwa licha ya kuangalia performance ya washambuliaji wetu. Tuna uhakika sababu ukiangalia magoli ya Yanga Afrika asilimia kubwa yanafungwa na viungo. Kwa hiyo tuna watu kama kina Cynthia Nzengeli, kuna watu kama kina Pacome Zouzoua. Umeona bwana, na imani ya kuibuka na pointi tatu muhimu leo katika mchezo wa leo.
Nini kinakupa kiburi?
Kinanipa kiburi kutokana na performance ya timu yangu. Timu yangu ina wachezaji wa viwango vya hali ya juu. Ukiangalia katika mashindano haya mtu kama Pacome ni bora wetu, na imani leo ataendeleza lile wimbi lake la ufungaji.
Kwanza naitwa Edward Mhagama, ni katibu wa tawi la Yanga Morogoro mjini. Maandalizi kwa upande wetu sisi mashabiki yameenda vizuri, kama unavyotuona hapa tunajiandaa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Yeah.
Matarajio ni nini kwa mchezo wa
Matarajio yetu ni kupata point tatu. Tunategemea kupata point tatu kwa sababu naamini benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana kupata point tatu ambazo zitatokea katika nafasi nzuri ya kuingia robo finali.
Washindani wenu jana wameshinda kwa maana ya Al Ahly.
Ndio.
Na nyinyi mnahitaji kushinda kwa nguvu yoyote. Pengine nini support yenu au nini mchango wenu kwa kuhakikisha kwamba matokeo leo yanapatikana?
Kwanza ni kwenda kuwaunga mkono wachezaji wetu kwa kushangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Sisi ni mchezaji wa 12, kwa hiyo jukumu letu sisi ni kushangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuwatia nguvu wachezaji. La msingi kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga watuombee dua. Kwanza twende salama, tufike salama, lakini pia tuombee wachezaji wetu kuanzia wacheze vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho bila kupata majeruhi, kwa sababu tuna mechi moja. Kwa hiyo tuiombee timu yetu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.